Shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Mwanza limetoa wito kwa wakazi wa kijiji cha Ngoma wilayani Sengerema kuwafichua watu waliohusika na ujenzi wa laini mpya ya umeme katika kijiji hicho kinyume cha sheria. Wito huo umetolewa na afisa usalama wa TANESCO wa mkoa huo John Chilale baada ya kubaini kuwepo kwa watu waliojenga laini mpya ya umeme katika kijiji hicho. Mwandishi wetu Reginald Ndesika ana taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Msako dhidi ya watu wanaojihusisha na hujuma ya miundombinu ya shirika la umeme nchini TANESCO unaofanywa na maafisa wa shirika hilo katika wilaya Sengerema mkoani Mwanza. Msako huo umebaini kujengwa kwa laini mpya ya umeme kinyume cha sheria katika kijiji cha Ngoma, kata ya Igalula, wilayani Sengerema. Wakazi watatu wa kijiji hicho wakajitokeza mbele ya maafisa hao wa TANESCO mkoani Mwanza kulalamikia kutounganishiwa nishati ya umeme kwa zaidi ya mwaka mmoja licha ya kulipia gharama ya shilingi 250,000 kila mmoja.
Kilichotokea, walikuja kama huyu Shenene na baba mmoja mnene, wakasemaje, njoo tukufungie umeme utupe hela. Ikawa nimewapa hela, wakafuata nani kila kitu wakanifuatia. Kwa baadaye nikauliza, sasa vipi sasa kuhusu ile mita, wakaongeaje? Kuhusu ile mita tutakuletea tu, sio na wasiwasi. Sijawaona hadi mpaka kila ukiwauliza wanasema ngoja tuje, kila ukiwauliza.
Ilikuwa mwezi gani wakati huo?
Yaani ilikuwa niwekea kabisa mwaka jana uliopita ta mwezi wa 5.
Tumekaa sasa mpaka mwaka umeisha. Mara awamu ya kwanza kabisa ikaisha hiyo awamu. Imekuja ya pili hivyo hivyo. Sasa hivi tulipata kwa wakati wale walikuwa wanafunga wanaenda hivi Nyanzaga, ndio sasa wakatuletea hizo nguzo. Tulipowaeleza hizi sisi tulikoswa nguzo, lakini tumeshaga funga wiring ndani na kila kitu kipo. Wakasema tutawaletea, ndio sasa kutufungia hizo nguzo.
Afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Mwanza John Chilale, ambaye anaongoza msako dhidi ya watu wanaolihujumu shirika hilo, akawataka wananchi kujihadhari na vishoka.
Huku tumekuta kwamba kuna mradi wa Electricity 5 unaendelea, lakini kuna vishoko wanapita katikati, wanawadanganya wananchi, wanawachangisha hela, alafu wanajenga laini zingine kwa kuingiza ndani ya huo mradi wa Electricity 5, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Utakumbuka kwamba hata wananchi wamekuwa wakitangaziwa na serikali kwa kupitia REA kwamba waepuke vishoka wasiingilie katika miradi. Sasa huu ni mfano mmojawapo. Natoa wito kwa wananchi waepuke watu hao.
Kwa upande wake, uongozi wa kijiji cha Ngoma pamoja na baadhi ya wananchi wameiomba TANESCO kutoa elimu kwa wananchi ili kuepusha kutapeliwa na vishoka.
Wao wanaona ofisi, wanatuona, wanatushirikisha. Tuna vikao vya hadhara, tuna vikao vya ndani, tuwe tunawashirikisha wananchi, angalau kuwe na vipeperushi kwamba kuna hiki kinakwenda hivi.
Sana sana labda ni elimu kwa wananchi, kwa sababu mtu anaweza akaja anasema kwamba mimi nina nguzo nimetoka TANESCO. Sasa kwa kuwa labda una shida na umeme utakubali na hujui kinachoendelea.
Jeshi la polisi wilayani Sengerema mkoani Mwanza linaendelea na msako dhidi ya watu waliojenga laini mpya ya umeme katika kijiji cha Ngoma wilayani Sengerema kinyume cha sheria ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.